Au mpaka wewe ujirekodi kanyesha tukuone ndio tunachukua hatua?
Mm.
Lakini hatuone haya maneno kama yanaweza kazua kizaazaa kwenye jamii. Tuko na afisa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, Abel. Tuko naye tayari kwenye line pia hapo, nataka naye atujibie baadhi ya mambo yetu, maswali kadhaa hapa. Mkubwa, mmekuwa mkishuhudia pengine kama mmekuwa mkiona, mmekuwa mkipitia pitia kwenye mitandao ya kijamii huko kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea mijadala ama maneno wanarushiana baadhi ya mastaa wetu wasanii, ambao ni jambo ambalo pengine kwenye jamii tunaliona kama linakiuka maadili, inaweza pia ikatengeneza changamoto kwa mzazi kuona kama mwanangu akiingia kwenye sanaa anaweza akaingia katika mkumbo huu hapa na akaweza kumzuia. Sasa waga mnafanyaje nyinyi kuhakikisha kwamba haya mambo yote mnaweka katika maadili na mwisho wa siku discipline inachukua mkondo wake na sanaa inaendelea pia kuheshimika? Anza kwa kujitambulisha majina yako mzee wangu.
Okay, sawa. Mimi naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa BASATA, moja ya majukumu ambayo tunayo kwa mujibu wa kisheria, kwanza ni kusimamia swala la maadili kwa wasanii na wadau wa sanaa. Kwa hiyo inapotokea msanii au mdau wa sanaa ameenda kinyume cha maadili, basi ni jukumu la Baraza la Sanaa Taifa BASATA na kumuita na kuweza kuongea naye na ikiwezekana kuchukua hatua stahiki kutokana na huo uvunjifu wa swala la maadili. Na kama baraza sasa kuna dawati maalum ambalo linashughulikia masuala ya sheria, maadili na usuluhishi. Hili dawati linapotokea huwa linatoa msaada wa kisheria kama kuwashauri, lakini inapotokea kuna uvunjifu wa maadili basi huwa linashughulika nao wasanii. Lakini inapotokea sasa migogoro kati ya msanii na msanii, msanii na mdau, basi na lenyewe linasuluhisha, linafanya swala la usuluhishi. Sasa inapotokea kwa mfano msanii X amelalamika kwamba anataka kutoka aidha kwenye lebo fulani, ndio mambo ambayo yalitokea hapa katikati, basi sisi kama baraza huwa tunakuja kukaa nao ili kuona changamoto ya kimkataba ni ipi, na baadaye kuweza kuwashauri ili waweze kuvunja huu mkataba kwa njia ya amani. Lakini tunaposema tunatoa msaada wa kisheria, huwa tunatoa wito kwa wasanii, kabla ya kuingia mikataba hiyo, ni vizuri wakawasilisha nakala ya hiyo mikataba Baraza la Sanaa Taifa BASATA, sehemu ya kitengo cha sheria, tuna wanasheria wa kutosha, ili waweze kupitia hiyo mikataba na kuweza kumshauri ipasavyo huyu msanii kwamba bwana, mkataba huu ambao unaoingia una changamoto 1, 2, 3, 4, 5, au mkataba huu una changamoto hizi, ili iweze kukaa, hakikisha huu mkataba kipengele A, B, C, D vinafanyiwa marekebisho ili viweze kuhakikisha kwamba vinakupenda wewe msanii. Sasa unakuta mara nyingi wasanii wetu ni wachache sana ambao wanawasilisha hiyo mikataba yao Baraza la Sanaa Taifa ili waweze kupata ushauri, lakini wengi unakuta kwamba ninaletewa mkataba mezani, nimeletewa milioni 100 hapo 200, sijawahi kuiona hiyo fedha, ninasaini mkataba. Sasa unakuta amesaini mkataba, baada ya mwaka mmoja au miwili mitatu, sasa huyu msanii anaona nimeshakuwa mkubwa, sasa nataka nitoke nikajitegemee. Anaposema nataka ndio kujitegemea, akiambiwa rudi kwenye mkataba uliosaini, ndio anakuta kuna vipengele ambavyo vinambana, na mwisho wa siku sasa anaanza kuona kama ameonewa, lakini ndio anakimbia Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Lakini tunashukuru kwamba katika migogoro hiyo yote ambayo imetokea ya kimkataba, mingi tumeweza kuisuluhisha na imeweza kwenda vizuri.
Sawa, hiyo ni katika upande wa record label ambayo imekuwa ikitokea, lakini pia tumeona pamoja kuna wengine sio record label, wengine wamefanya kazi pamoja kwenye kazi moja, kwenye masuala ya kusainishana mikataba ama makubaliano ya mdomo yanapelekea mpaka kuanza kuchafuana pia mitandaoni. Kwenye hii situation mkiwa mnaitizama ama mmekuwa mkiona pengine ikitokea, kwa mfano jana hii weekend yote tumeshuhudia baadhi ya wasanii pia kwa sababu wamefanya kazi pamoja, lakini mwisho wa siku imetokea mzozo, hawajaelewana, wamerudi kwenye mitandao ya kijamii, huko ndiko ambako wanaanza tena kuchafuana. Hii hali nyinyi kama BASATA huwa mnaichukuliaje, lakini pia mnafanya nini ili kuweza kutibu hapa?
Kama tunavyoshauri mara nyingi, ndio maana tumetoa ushauri kwa wasanii wanapotokea wamefanya kazi kwa pamoja na mwisho wa siku wameshindwa kufikia mwafaka, ni vyema badala ya kukimbia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu haitamsaidia hata kukimbia kwenye mitandao ya kijamii. Huwa tunawashauri ni vyema wawasilishe hayo malalamiko yao. Yule ambaye anaona kwamba hajatendewa haki, ni vizuri akawasilisha hayo malalamiko yao kimaandishi Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ili tuweze kuyafanyia kazi. Lakini hata hivyo, maana yake hata kama tukiona kwamba hiyo jambo linaweza likananii, basi huwa tunawaita wasanii ili kuweza kukaa nao na kuhakikisha sasa ni namna gani tuweze kujua changamoto ni nini na kuona ni kwa namna gani sasa tunatatua hiyo changamoto ili waweze kuweza kuleta amani kati ya hao wasanii husika.
Sasa pengine ikitokea ni issue ambayo tayari, kwa mfano kama tumeshuhudia hapa issue ya Bando pamoja na Ibra. Bando msanii najua utakuwa unamfuatilia ni rapa, lakini pia Ibra msanii wa juzi kati naye mlikuwa na kesi naye pamoja na Harmonize kwa maana ya Konde Gang.
Wamefanya kazi pamoja, mwisho wa siku inaonekana kama kuna changamoto. Huyu ameamua kushusha kazi ya huyu YouTube, na huyu naye amelalamika, anaona kama hajatendewa haki kwa gharama ambazo ameweza kuzitumia. Mwisho wa siku inatokea sasa jambo, mtu anaona kama unajiona bali mkubwa na nini, basi mimi nitafanya kila kitu kuhakikisha haki yangu inapatikana, kwa sababu anaanza kuona ametumia gharama kubwa huku huku upande wa pili haifanye kazi. Issue ikishafika sehemu kama hii hapa, inatokea mambo kama haya hapa. Na ili kuokoa hii tasnia yenyewe isifike huko ambako inaweza ikafika, pengine kutengeneza bifu za wasanii kwa wasanii, pengine mtu anaweza akaenda sehemu fulani hakikosekana, akarudi akaanza kutumia njia ambayo sio zenyewe, sio sahihi.
Okay, labda nitoe wito kwa wasanii ambao umewataja kwamba wana huo mgogoro. Kwa yule ambaye anahisi kwamba hajatendewa haki, Baraza la Sanaa Taifa milango iko wazi, na sasa hivi tumekuwa ni marafiki sana kwa wasanii. Basi ni vyema sasa huyo msanii akawasilisha malalamiko yake rasmi Baraza la Sanaa Taifa BASATA ili tuweze kuyafanyia kazi na kuhakikisha ni kwa namna gani tunaweza kuwasuluhisha ili waweze, kwa sababu tunaamini hao wasanii bado wanaendelea kutegemeana, kwa sababu wote bado wako kwenye hii tasnia ya sanaa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa msanii ambaye anahisi kabisa hakutendewa haki, basi ni vyema akaja Baraza la Sanaa Taifa BASATA akawasilisha malalamiko yake ili sasa tuweze kaa chini na kuweza kuangalia namna gani tunafanyia kazi na suluhishi ukapatikana na kujenga amani kati ya wasanii wawili.
BASATA kwa sababu humu ndani pia kuna vitengo au haki miliki na pengine wanakuwa humo. Mnapata nafasi ya kuweza kuwakumbusha wasanii juu ya masuala ya haki miliki, pamoja na kwamba inawezekana wewe sio mtu wa kitengo hicho, kupitia hivyo vitengo vingine ambavyo vinahusishanisha hiyo kazi ya sanaa kwa pamoja, kwamba kuwaelimisha juu ya baadhi ya mambo ambayo yanaweza kaleta pia tafulani huko mbele.
Hiyo watu na washauri, kwa sababu swala haki miliki linasimamiwa na wenzetu wa COSOTA, ndio wanaosimamia, lakini wote tuko tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana hata msanii anapokuja huku kwetu huwa tunawashauri kwamba unapotoa kazi yako, iwe ni ya wewe pamoja au umeshirikishana, ni vizuri uende ukaisajili hiyo kazi COSOTA kwa ajili ya swala la haki miliki, na kuna haki shiriki hapo pia, ili sasa kuondokana na hii migogoro midogo midogo ambayo inaweza ikajitokeza kwa huyu msanii. Kwa hiyo huwa tunapo ushauri, na kuna wengine huwa wanakwenda kwa ajili ya kwenda kujisajili hizo kazi hizo kwa COSOTA. Hasa unakuta kuna wachache ambao ndio sasa unakuta wanafika mahala wanaaminiana wakiwa huko mtaani. Sasa inapotokea changamoto kama hiyo, sasa inakuwa ni inaleta shida kati ya pande hizo mbili. Lakini mimi niendelee kutoa tu wito kwa wasanii kwamba ni vizuri pale wanapokuwa pamoja, wanapotaka kufanya kazi pamoja, ni vizuri wakahakikisha wanaweka masuala yao kisheria, yaani yasiende kwa lengo la kimdomo, yaani tukubaliane kwa mdomo. Ni vizuri tukaandikishana kwa muda mikuwe na mtuwe na mikataba ambayo itaonyesha kabisa kwamba kwenye hii kazi ambayo tunaenda kuifanya, basi huyu mtu X ana wajibu A, B, C, D, E, F, G, na mtu Y wajibu wake ni 1, 2, 3, 4, 5, ambayo hii sasa itawasaidia sana kuondokana na hii migogoro ambayo tunaona inajitokeza mara kwa mara.
Sawa, Mkumini, kushukuru sana kwa kuweza kutupa ufafanuzi huo, lakini pia kutoa elimu kwa wanajamii pamoja na wasanii ambao wanatusikiliza kupitia Radio Kwizera FM leo.
Asante sana. Lakini pia nataka tu kutoa wito sasa, ili wasanii waweze kufanya shughuli zao za sanaa ziwe rasmi, ni vyema wakajisajili, kwa sababu kufanya kazi za sanaa bila kusajiliwa utakuwa umetenda kosa kwa mujibu wa sheria, na sheria imetambua kwamba huyo mtu atapigwa faini isiyopungua shilingi milioni 1 pamoja na adhabu zingine ambazo zinaitwa kwenye kanuni. Kwa hiyo sasa, ili waweze kuwa rasmi, ni vyema wakasajiliwa, na sasa hivi usajili ni rahisi sana. Wakiingia kwenye kiungo kinaitwa sanaa.go.tz, basi wataweza kujirasimisha na kufanya kazi zao kihalali kabisa hapa nchini.